فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuprint, yani kuchapisha maandishi ya Kiarabu kama neno Allah kwenye t-shirt au nguo? Aljawab, asmaullahi ta'ala alhusna yajibu an tunazzaha min kulli ma yuaddi ila naqsi sharafiha wa qadariha. Jawabu ni kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima yaepushwe na kuwekwa mbali na kila ambalo linapelekea kupoteza na kuharibu thamani na utukufu wa majina hayo. Wakadhalika sha'nuhu fi alqur'ani alkarim, na vile vile jambo hilo katika Qur'ani tukufu, yani la yanbaghi kitabatu ayati llahi ta'ala au asma'i llahi ta'ala alhusna fi almalabis, haifai kuandika au kuchapisha au kuprint majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au aya za Qur'ani katika nguo. Lianna thiyaba fi al-asl shay'un yumtahanu bihi, kwa sababu hizi nguo kawaida zinakuwa zinaweza kudhalilika baadhi ya wakati. Farubama taqa'u najasatu fi thawbi wa alayhi ismullah, huenda ikaingia najis katika nguo na nguo hiyo na ina jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Warubama takunu fi mawadhi'a najisa, huenda ikawa katika hali ya sehemu ambayo ni najis. Warubama yusabu al-insanu bihadathin akbar fi thawbi wa fihi asma'ullahi al-husna, na huenda akapata hadathi mtu kubwa, hadathi kubwa kama vile janaba mathalan, au ada ya mwezi, nifasi, na amevaa nguo na majina ya Mwenyezi Mungu, inapelekea kuondosha ule utukufu wa majina katika kuyatumia. Kwa hivyo hiyo haifai kufanya hivyo, la yanbaghi dhalika au la yanbaghi fi'lu dhalik, haifai kufanya hivyo. Na ikiwa nguo imeandikwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au aya za Qur'ani, basi iepushwe na kila ambacho kinapelekea kuharibu utukufu wa majina yale, na hivyo si bora bado pia kufanya, kwa sababu si rahisi kuweza kuchunga utukufu wa majina yale, kwa kuwa binadamu anatoka sehemu mbalimbali, nguo inaweza kuguswa na watu waliokuwa hawana tohara na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, inapelekea kupoteza ule utukufu. Ijapokuwa taban katika hali ya kuandikwa majina tu si haram kusoma majina ya Allah ikiwa mtu hana tohara, lakini pia kutumia kama nguo si sawa, kwa sababu inapelekea katika hali tuliyozungumza katika jawabu hii, na pia huenda nguo ikatupwa sehemu za chini, ikawekwa sehemu ambayo si safi, ikawa jina la Mwenyezi Mungu linatupwa chini, linakanyagwa, inakuwa ni sehemu katika kuharibu ule utukufu. Wallahu ta'ala alam.